Bwana awe nanyi. Habari njema kwa watu wote ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Sura ya kwanza aya 26 hadi ya 38. Siku ile malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana mimi sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Injili ya Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa injili hii iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nilitamka kwamba kipindi hiki cha Majilio kuna watu wawili wanatamkwa namna ya pekee. Mmoja wapo ni Yohane Mbatizaji, nimeshaelezea juu yake. Mwingine ni Mariamu, Bikira Maria, huyu nitamuelezea leo. Bikira Maria ana dogma kuu nne. Kuna dogma ya tano bado inatengenezwa, ila nne zimekamilika na zimeshatangazwa. Dogma ni nini? Dogma ni ukweli anaofunua Mungu mwenyewe kupitia kanisa, ambao kanisa lazima litamke kupitia kiongozi wake mkuu Baba Mtakatifu. Na kisha tangaza, Kristo yeyote anaitwa Mkatoliki lazima aamini ilivyofunuliwa. Asipoamini huyu si Mkatoliki. Sasa Mungu kafunua ukweli wa aina nne kuhusu Bikira Maria. Wa kwanza, Bikira Maria amekingiwa dhambi ya asili. Maana yake ni kwamba ilimpasa na yeye awe na dhambi ya asili. Kwa hekima, upendo na huruma ya Mungu akamkingia isimguse. Hivi yeye ni mtakatifu kuanzia kutungwa mimba mpaka kufa. Si ukweli wa sawasawa wanaposema unapomsifu Bikira Maria uliyezaliwa bila dhambi. Ni ukweli, lakini si ukweli wote. Aliyezaliwa bila dhambi, kuna mwingine anaitwa Yohane Mbatizaji. Yeye amezaliwa bila dhambi, bila dhambi ya asili. Kazaliwa bila dhambi ya asili, maana alitakaswa tumboni mwa mama yake. Yeye amekingiwa dhambi ya asili huyu Bikira Maria, akawa mtakatifu kuanzia anatungwa mimba mpaka anakufa. Dogma hiyo ilifunuliwa mwaka 1854. Sikukuu yake ni tarehe 8 mwezi Disemba kila mwaka. Dogma ya pili, Bikira Maria ni bikira kimwili, kimaadili na kiroho. Kimwili ni kwamba yeye uke wake haukuguswa kwa namna yoyote tangu kuzaliwa mpaka kufa, ulibaki vile vile mpaka na kufa. Huo ni ubikira wa kimwili. Kimaadili, yeye hakuwa na maneno yoyote ya kashfa, maneno yoyote ya kumuudhi mtu, maneno yoyote mabaya, yote ya kuwa ya maadili tangu azaliwe mpaka na kufa. Na wengi wetu tunatukana na waudhi wengine, una maadili, maana yake una ubikira wa maadili. Kiroho, Bikira Maria hakuwa na dhambi yoyote tangu atungwe mimba mpaka afe, hakutenda dhambi yoyote. Ni bikira kiroho. Siku yake ni tarehe 25 mwezi wa 3 kila mwaka, alipopata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kama anafanya leo. Roho Mtakatifu atakujia na kwa nguvu zake utapata mimba, si kwa kukutana na mwanaume. Dogma ya tatu, Bikira Maria amepalizwa mbinguni mwili na roho. Hii kwa kawaida katika mteremko wa kutangazwa ni dogma ya nne.
Itangaza baadaye ya nne. Sasa ya tatu, kupalizwa mbinguni mwili na roho. Mpaka sasa ni wanadamu wawili tu wana mwili na roho mbinguni leo. Wanadamu wawili tu. Usidanganywe, Enoki alikwenda kisulisuli, Elia alikwenda kisulisuli, hakwenda kokote. Alikufa hapo kwa hewani, mwili ukaanguka, yeye kaenda kuzimu, hakwenda hata mbinguni. Leo kuna miili miwili mitukufu mbinguni. Wa kwanza kuingia mbinguni na mwili wa kibinadamu ni Yesu. Yesu Kristo ana mwili wa kibinadamu uliotukuka mbinguni. Wa pili ni mama yake Bikira Maria, ndio hiyo tunaambiwa alipalizwa, hakuweza kupaa kwa sababu paa lazima uwe na nguvu za kimungu. Yeye alipewa na mwanawe akamchukua. Hivi alipalizwa kupaa. Yesu alipaa, alipaa kwa nguvu zake. Bikira Maria kwa nguvu za mwanawe akapelekwa mbinguni, mwili na roho. Dogma ya nne ambayo ndio muhimu kuliko zote ni Bikira Maria mama wa Mungu. Na hizi zote nilizozitamka hizo tatu zinapata nguvu kwa sababu ya dogma hii. Bikira Maria kama kumzaa Mungu haina maana kwanza angekuwa bikira, angekingiwa dhambi ya asili, wala angepalizwa mbinguni. Ni kwa sababu ni mama wa Mungu. Ni dogma ambayo imekuwa na mabishano sana na maaskofu wenyewe. Inawezekanaje kiumbe kimzae muumba? Iko wapi? Kama Yesu ni Mungu, maana yake ni muumba. Itawezekanaje azaliwe kwa kiumbe chake? Ilikuwa ubishi mkali, ikabidi uitishwe mtaguso unaitwa mtaguso mkuu wa Efeso. Efeso ni mji uko mashariki ya kati. Na huo mkutano uliitishwa mwaka 431 baada ya Kristo, mwaka 400, karne ya 5, wakaitisha maaskofu wote wa ulimwengu wakati ule kuweza kujadili jambo hili na kufikia mwafaka. Baada ya mabishano makali, ukatokea uamuzi, na Baba Mtakatifu lazima atangaze uamuzi huo uwe dogma, hakuna ubishi tena, kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Hii ni kuanzia mwaka 431 baada ya Kristo. Kutoka hapo sasa Bikira Maria anaitwa mama wa Mungu na sikukuu yake ni tarehe 1 Januari kila mwaka. Sasa swali moja, kwa nini Bikira Maria akingiwe dhambi asili? Kwa nini Bikira Maria awe bikira? Kwa nini Bikira Maria apalizwe mwili na roho? Na kwa nini awe mama wa Mungu? Jibu ni moja. Mungu kwa hekima yake aliamua kumwokoa binadamu, kuokoa wewe na mimi kupitia binadamu. Lakini binadamu hawezi kuondoa dhambi. Hata padre anapokaa kwenye kitubio anakuambia na kuondolea dhambi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hayo Chake yanatamkwa na Yesu, si yeye. Ni Yesu anakuondolea dhambi kwa kinywa cha padre. Padre anakutamkia tu na kuondolea dhambi zako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho. Pale hayo maneno ni ya Yesu, ni Yesu anakutamkia. Sasa ili aweze kutamka hilo, lazima awe Mungu. Lakini ili aweze pia kukutamkia hayo, awe pia binadamu. Ndio maana Yesu ni Mungu mtu daima na hawezi kutenganishwa. Unaposema Yesu ni Mungu, unasema vile vile Yesu ni binadamu. Unaposema Yesu ni binadamu, na vile hapo hapo unatamka Yesu ni Mungu. Huwezi kutenganisha. Ukitenganisha, ndugu yangu, hauna maana yoyote. Hata alipokuwa anatembea kule Palestina, alikuwa anatembea na Mungu wake, na akaonyesha kwamba yeye ni Mungu alipomponya yule kiwete mwili na roho. Mpaka Mafarisayo akasema na kufuru. Kasema kama na kufuru, anayekufuru hawezi kufanya muujiza. Nimwambie wewe dhambi zako zimeondolewa na unasema na kufuru. Kuonyesha mimi sikufuru, mimi nitamwonyesha huyu pia kimwili. Simama, beba godoro lako utembee. Kama angekuwa na kufuru hangesimama. Kwa sababu kufuru, yule pale kasimama, kapona, kabeba kitanda chake au godoro lake, kaenda zake nyumbani. Kuonyesha Yesu huyo unayemwona binadamu ni Mungu. Hebu kasome Injili ya Marko sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Huyu Bikira Maria si kwamba tunamwabudu, tunamheshimu, tunamsifu na tunamshukuru. Hatumwabudu. Ibada ya kuabudu ni kwa Mungu peke yake. Na wewe unapaswa kumshukuru, kumheshimu na hata kumsifu, kwa sababu wewe utakuwa wa kwanza. Wa kwanza kumheshimu Bikira Maria ni Mungu mwenyewe. Utamheshimu zaidi ya Mungu, kwa sababu hutaweza kumuondolea hiyo dhambi, hutaweza kumvika utukufu wa mwili wake mbinguni. Yeye kafanya Mungu. Heshima aliyompa hiyo inapita heshima ya binadamu yeyote kwa Bikira Maria. Hivi kazi bure wewe kusema mimi sitamsifu, sitamshukuru, nani zaidi ya Mungu? Mungu kishafanya inatosha. Yuko mbinguni anakuwa raha zote. Na wewe ukitaka hiyo raha, basi mfuate Bikira Maria kwanza kwa kumheshimu, na pili kumwomba, lakini zaidi kufuata aliyoyafanya huyo bikira. Na aliyoyafanya, naomba ukayasome katika nukuu ninazokupatia sasa. Kasome Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 5. Agizo la Bikira Maria, lolote nakwambia Kristo, neno la Bwana lifanyike, litekeleze, utakuwa salama. Kasome Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya 50. Yesu mwenyewe anatuonyesha mfano wa kuwa marafiki zake, ndugu zake. Anayelisikia na kulishika neno la Mungu, huyo ndio dada yangu, kaka yangu, mama yangu, umbo langu. Kulisikia na kulishika.
Kasome Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 28. Yesu anamsifu, una sifa kwa Bikira Maria, anamsifu Maria. Usimsifu kwa sababu amemzaa. Angeweza kumzaa Yesu akapotea huyo bikira huyo, na ubikira wake ungepotea, utakatifu wake ungepotea baada ya kumzaa Yesu. Alimtayarisha kwa ajili ya kumzaa Yesu, ili abaki bikira, ili abaki bila dhambi. Alisikia na kulishika neno la Mungu. Ndio sifa yake kubwa Bikira Maria, ndiye aliyemsifu Yesu, si kwa sababu amemzaa, amelisikia na kulishika neno la Mungu. Injili ya Mathayo, kasome tena sura ya 7 aya ya 21. Si asemaye Bwana Bwana, bali yule anayetafuta na kutimiza mapenzi ya Mungu yanapatikana katika neno la Mungu. Hatimaye kasome waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 1 aya ya 22 mpaka ya 25. Kisha kasome sura ya 2 aya ya 17 na ya 26. Imani yako isipoambatana na matendo imekufa. Tenda, usiwe msemaji, utaokoka. Wasemaji wengi wanaishia maneno, kutenda hakupo. Imani yao imekufa na wokovu haupo. Zingatia hayo na wewe utatukuka kule mbinguni siku moja kama Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo.